Naam, na hivi sasa kabla ya kupoteza muda ni kupeleke upande wa pili wa studio zetu ambapo mwanahabari mwenza David Kagina yuko ange ili kukupatia taswira kamili ya maambukizi ya virusi vya corona tangu kisa cha kwanza kiripotiwe katika mji wa Wuhan. Ilikuwa tarehe 31 mwezi Disemba mwaka 2019. Hadi wa leo miezi kadhaa imepita na idadi inazidi kuongezeka kila uchao. Hebu tusikize David Kagina hivi sasa atueleze bayana kuhusiana na hali iko vipi katika taifa la Kenya na pia katika mataifa ya nje.
Naam, asante sana Abula. Kwa kweli kufikia sasa ugonjwa huu ni swala ambalo limeweza kuibua hisia za mtafaruku kidogo na wasiwasi kote nchini na hata ulimwenguni. Kufikia sasa Wakenya wengi kwenye mitandao ya kijamii wanaeleza hisia zao kwamba yoyote anayetoka China ni mshukiwa wa ugonjwa wa corona mpaka atakapothibitishwa kwamba hana ugonjwa huo. Na labda Abula tupate kupitia takwimu ambazo zimeweza kuachiliwa rasmi zinazoangazia jinsi ambavyo ugonjwa huu umeweza kusambaa. Kufikia sasa kesi zote kwa ujumla ambazo zimeweza kupatikana za ugonjwa huu wa corona ni 82,413 kote duniani. Na inasemekana kwamba vifo ambavyo vimeweza kuthibitishwa kufikia sasa ni vifo 2,808. Huku inasemekana kuwa kuna wale ambao wameweza afya yao imeweza kurejelea kama kawaida ama tuseme wameweza kupona ikiwa ni 33,000 na watu watano. Huko ni kote ulimwenguni. Hata hivyo kuna jedwali hapa ambalo linaangazia mataifa tofauti tofauti na jinsi ambavyo ugonjwa huu umezidi kuyaathiri, ikiwa ni pamoja na China. Taifa la China ndilo linaongoza katika kusambaa kwa ugonjwa huu ikiwa na watu 78,514, huku ikifuatiwa kwa karibu na taifa la Korea ya Kusini na watu 1,766, likifuatiwa kwa karibu na taifa pia pale la Italy na watu 470. Vile vile Abula, pia kuna mataifa mengine pale Hong Kong watu 89, Marekani watu 60, kuna Kuwait watu 43, taifa la Thailand watu 44, na vivyo hivyo mataifa haya yanazidi yakipungua. Hata hivyo ugonjwa katika taifa la Korea Kusini unashukiwa kwamba huenda ukaongezeka na kupita ule wa China katika siku za hivi karibuni. Hii ni kufuatia idadi ya mgonjwa ambaye alipatikana na alithibitishwa kuwa na ugonjwa huu ambaye nambari yake inatambulika kama 31, ambaye alikuwa 31 kutambulika ama kuhakikishwa kuwa ana ugonjwa huu. Alikuwa amehudhuria ibada moja pale katika kanisa moja pale Korea, ambapo lina washiriki 210,000, na inakadiriwa kwamba huenda kama ikiwa alisambazia watu hao wote, huenda idadi ya wale waliopata ugonjwa huu ama walioathirika zaidi na ugonjwa huu ikazidi kuongezeka. Kando na China, taifa ambalo linakaribia zaidi kwa idadi kubwa ambao wameweza kuaga kutokana na ugonjwa huu ni Iran, ikiwa na watu 22. Lakini China inaongoza na watu 2,747. Kufikia sasa Abula, hakuna kesi yoyote ambayo imeweza kuthibitishwa humu nchini, ila watu wanazidi kujishuku na vile vile kuchukua hatua zote ambazo wanaweza na kufanya kila wawezalo kuhakikisha kwamba hawapo katika nafasi ambayo huenda ikawa ugonjwa huu ukaweza kuwaathiri. Vile vile Abula, swali ambalo Wakenya wengi wanazidi kujiuliza kufikia sasa, hata kufikia mitandao ya kijamii ni je, tupo tayari kama taifa kukabili ugonjwa huu?